Alivoniona tu alinikonyeza kwa macho, na wakati anaondoka nilimwambia nilikumisi, akaniambia nilikumisi pia, kwamba angenikubalia mimba lazima apate. More Love Manyota aka Baba Manunu. Kwa hiyo Wema Sepetu waliokutana nao kupangiwa, ushaelewa? Wemasepetu alipangiwa mimi. Ya, kwa hiyo hivyo mimi ndo mwenye uwezo tu kwamba lile shela atalivaa siku atakapokuwa anafunga ndoa na mimi. Kwa hiyo alikuwa anafanya majaribio tu. Wema anajua kwamba mimi ni msanii na hii ni brand yangu, ushaelewa? Kwa hiyo ipo kwa sababu ya kazi yangu. Hawezi kukataa hichi kitu.
Bwana, mimi naitwa 777 saa 7 usiku watu 7 mtaa 7 na chekaga club ujue.
Ah, babu magodoro ameoa ndo nini sasa?
Wameloweka.
Ah. Sasa nakwambia magodoro ameoa nini sasa?
Wakina Harmonize wanapita alipopita, yani hawana maajabu.
Anayekataa kwao siku zote ni mtumwa. Miaka nenda miaka rudi, mkataa kwao ni mtumwa.
Natokea tu kumuelewa Diamond kama Diamond.
Binadamu katika hali ya kawaida kuharibu ni jambo la kawaida. Yule hawezi kuwa timamu kila siku.
Alafu na miziki ile tofauti, maana anaweza akapiga mayenu mayenu.
Hata kama hata hamna kazi.
Harmonize, Diamond wa shamba tu.
Ah, mimi namuona kama vile sijui Mbugila, sijui namuonaje yani.
Anatafuta sifa kwa Magwantana. Hawezi.
Bwana, hiyo sasa unachukua nywele ya kichwani afu unaiweka mbele. Unaweza.
Kama Harmonize sio kufanya vile kutoka napotoka au si?
Kiona watu bishana kuhusu Mondi Mondi nini, naenda nasikilizia, nikiona leo namkanyagia sana na nunua ugomvi na kuja kwangu.
Umeona? Yeye atadili na wahawazake wakopesha vyombo kule, au sio? Sisi wauza viatu tutashirikiana ili tufanyeje?
Mkubwa tu siku zote.
Makonda akitoa nyimbo leo hata kama imbe mama mamanu mamanu mama inatoboa.
Nopingi hawezi kukubali maendeleo yote ya Mondi.
Diamond siku zote atawapenda wakopesha vyombo, watampenda wakopesha vyombo. Akina Muha. Maona bwana akipika ugali kilo 1 wakula watu wawili.
Ndani kuna balaa. Wewe ukijiruma, ukiimba peke yako unajiruma kwa
Tia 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 tia.
Sio muda wa kumjibu mtu ambaye hopeless. Siwezi kuongea na mtu ambaye standard 7.
Siache kusubscribe Plantamedia.
Mambo vipi ndani ya YouTube channel yako ya Plantamedia. Of course leo tuko na exclusive kali kabisa na moja ya wadau ambao nakwambia na hakikisha kabisa anaweza kazana Wemasepetu. Of course mimi ni Tupi na asante sana kwa kuendelea ku catch up na sisi. Mambo vipi bro?
Fresh inakuaje?
Safi.
Kama kawaida.
Unaitwa nani labda, maana sisi tunakujua kama mtu ambaye unataka kuzaa na Wema lakini hatujakuja kiundani zaidi.
Bana, mimi naitwa More Love Manyota aka Baba Manunu.
Okay, unajishughulisha bana muziki?
Ya, mimi msanii.
Hii idea ya kusema kwamba wewe Baba Manunu kama unavyojiita ama unataka kuzaa na Wemasepetu, hii nguvu kwanza unaitolea wapi? Kwa sababu Wema amekuwa na mahusiano na wengi sana lakini hajaweza kubahatika kupata mtoto.
Unajua kila mtu amepangiwa mtu wake wa kuzaa naye. Wewe una kizazi, unaweza ukakutana na mtu yeyote usipate mtoto, lakini unaweza ukakutana na mimi ukapata mtoto kwa sababu Mungu alikupangia mimi. Kwa hiyo Wemasepetu waliokutana nao kupangiwa, ushaelewa? Wemasepetu alipangiwa mimi. Ya, kwa hiyo hivyo mimi ndo mwenye uwezo.
Na ikitokea labda Wema akakubali labda kuwa na wewe alafu isitokee mimba, hii unawaambiaje wa Tanzania?
Haiwezi kutokea kitu kama hicho. Hicho ni uhakika kabisa kwamba angenikubalia mimba lazima apate. Yeah.
Sawa, umesema wewe unampenda Wema. Je, ulijitahidi labda atakuwa na ukaribu naye hata kumuelezea labda kwa namna yote ile?
Yeah, ndio maana kama hivyo kila sehemu anapoenda Wema nipo. Yeye mwenyewe kama ulivyoona alivyoniona tu alinikonyeza kwa macho. Na wakati anaondoka nilimwambia nilikumisi, akaniambia nilikumisi pia. Kwa yeye mwenyewe ashaanza kunipenda. Yeah.
Ila ndo swala zima la kuingia kwenye mahusiano bado hajakubaliana nalo.
Ni kwa sababu tu yuko busy, unajua Wema na mambo mengi. Lakini muda sio mrefu naamini itakuwa hivyo.
Tumeona kuna wasanii wengi sana wa kike, naweza nikasema chukulia mfano, ambao ni masuperstar wakubwa tu na wameingia kwenye mahusiano labda niseme na vijana wadogo. Wema of course ni mkubwa kwako, si ndio?
Wema sina uhakika na hilo kwa sababu mimi namuona Wema kama mtoto tu. Yeah.
Kwa hili halikupi shida kabisa?
Alinipi shida kwa sababu mimi na miaka 25. Kwa Wema mimi kwangu namuona kama na miaka 18 hivi. Yeah.
Tayari Wema ameshakuwa kwenye mahusiano na watu ambao walikuwa chini yake kimiaka na wengi kama walikuwa wakipondea, na hata kawaida Bongo tunaona kinachezeka watu wanakuwa wakiwapondea sana. Ili halikupi shida hata kama Wema akikubali, ama labda uende kufikiri kwamba ndio sababu Wema ikawa ni ngumu sana kukubali kwa sababu ya masuala ambayo yanaendelea?
Kwani mtoto mdogo ni miaka mingapi?
Haina uhakika, lakini ile kwa chini yake kimiaka.
Mimi naamini mtoto mdogo ni 17 kushuka chini. Ushaelewa? Ukishaingia kwenye 18, hata kama udeti na mtu mwenye miaka 50, nyote ni watu wazima. Ya, kwa mimi ni mtu mzima, Wema ni mtu mzima. Kwa hiyo halina shida.
Kwa vile vile umesema unajishughulisha na muziki. Muziki wa aina gani zaidi?
Nyamba muziki yote, taarabu, bongo flava, singeli. Wewe ukiingia YouTube tu ukiandika Molove Manyota utaona masongi yote. Manyimbo nimemwimbia Wema, nyimbo zingine kibao tu hivyo.
Baadhi ya watu labda watasema wewe kuzungumzia kutaka kuzaa na Wema, kujiita baba Manunu, labda ndo ile njia ya kutaka kutoka. Hilo nilizungumziaje?
Hilo ni kawaida ya Bongo kwa sababu wabongo sana roho kukunja, wanahisi labda mimi nikimpata Wema nitafaidi sana. Na kweli nitampata na nitafaidi kwa sababu Mungu kashapanga hiyo hivyo.
Kumekuwa na masupastar wengi, lakini kwa nini Wema?
Kwa sababu ndo nampenda, si moyo.
Kuna utofauti labda Wema na utofauti gani zaidi ambao umeona mpaka ukasema ni Wema sio wengine? Naamini kuna wengi na wengi wana matatizo labda ya uzazi. Kwa nini usiwabariki wengine ukataka kumbariki Wema?
Ni kwa sababu Wema, kwa sababu gani? Wema ndo mwanamke mzuri. Naweza nikasema kuzidi yote. Unajua Wema alikuwa Miss 2006. Nitajie mamisi kuanzia 2007 mpaka 2021 unaowajua wewe sasa hivi.
Kuna wapo wengine nimewasahau tu kidogo majina.
Wema naye umemsahau?
Hapana.
Kwa nini Wema hujamsahau wengine umewasahau?
Labda ni jina ambalo linasikika zaidi kwa vingi.
Basi ndio maana na mimi nimempenda huyo ambaye hujamsahau.
Ikitokea Wema anataka kufanya kazi na wewe, ukiachilia mbali mapenzi, hii itakuwa ni nafasi gani kwako ambao unaiona?
Wema yani akitaka kufanya chochote na mimi yani niko lazima niache chochote. Yani hiyo haina shida yoyote kabisa.
Mapenzi yako na Wema yameanza kwa muda gani yani?
Yani kwanza kumpenda
Kumfuatilia Wema, kusema kwamba mimi bwana huyu dada kweli nataka ni bless mtoto na hivyo.
kama miaka 4 hivi.
Okay. Wema ukiangalia katika miaka minne nimekuuliza kwa makusudi, amekuwa na mabadiliko ya mwili, na moja ya kitu ambacho watu wengi sana kwa kikipondea kutoka kwa Wema ni kwamba mwili aliokuwa nao Wema Sepetu kwa sasa hivi. Wewe hili halikupi changamoto kwamba Wema yule wa zamani na Wema sasa hivi ni wale wale, au kwa sababu umempenda, kwa sababu miaka minne ni hivi sasa, labda umempenda Wema huyu mpya ambaye tunamuona?
Sababu watu kitu ambacho hawajui, Wema huyu unayemuona sasa hivi ndo Wema yule wa zamani. Wema yule umuona katikati yule kibonge yule sio Wema. Ushaelewa? Wewe mwangalia Wema Miss 2006 ndo huyu unayemuona Wema 2007 2000 na ngapi. Kwa hiyo Wema huyu ndo mimi ambaye namtaka. Yeah.
Sifa nyingi za Wema zinaweza zikawa si nzuri kama unafahamu, yani ni mtu ambaye miongoni mwa wadada maarufu hapa Bongo ambao waga wanatupiaga hizi sifa mbaya kwamba labda wanakuwa na watu ambao hawawezi wakatulia na mwanaume mmoja kwenye mahusiano na vitu kama. Sasa wewe kama unajiamini vipi kwamba ukiwa na Wema labda atakaa nawe, kwa sababu Wema amekuwa binadamu lakini hakuweza kudumu naye kwa kiivo yani.
Dada, kuna usemi unasema mti wenye mawe ndo unafanya nini?
Una mti wenye matunda unapewa mawe mengi.
Mti wenye matunda ndo unapigwa mawe mengi. Kwa Wema ni mti ambaye una matunda. Kwa hiyo kuhusu kupigwa mawe hilo ni swala la kawaida kabisa. Mambo ya kumsema. Ukishakuwa star kuna mambo kibao, mambo ya kusemwa sio. Yaani hata ufanye kitu kidogo ambacho kila siku mtaani watu wa kawaida wanafanya, lakini kitakuwa kikubwa na utaonekana. Kitu anachokifanya Wema ni nani ambaye afanye? Ya, kwa ndo iko hivyo tu.
Wewe unataka kumpatia Wema mimba, lakini hii imekuwa kama changamoto kubwa sana kwa Wema Sepetu kutokupata mtoto. Wewe kama mtu ambaye unaona kabisa mimi ningempata ningeweza kumbless, lakini ndio hivyo kwa sababu bado sijaweza kumpata. Hali ya watu wakimtukana Wema, kumsema kwamba hazai, wewe unaichukuliaje?
Anajisikia vibaya, ndo maana unaona kama hivi napambana, ushaelewa. Na akikubali tu kweli mtoto atapata. Napambana, najisikia vibaya na Wema sio kwamba azai. Wema anazaa. Ambaye anaweza akasema kwamba huyu azai ni Mungu tu peke yake. Kwa hiyo maneno ya binadamu kusema si azai afanye nini, au ni mambo ya kawaida tu.
Jina la Wema kwa sasa hivi katika swala zima la Bongo Movie na vingine bado lipo pale pale ama unaona kidogo limeshuka?
Wewe sio anapanda, sio mwana leo kasaini dili la mahela kibao huko nje na Tanzania. Sasa unasemaje Wema kashuka? Wema anazidi kupanda. Umeona kimataifa hata anamtafuta madili kibao. Yeah. Wema ndo namba 1.
Katika hilo watu wakisema labda ndo sababu, yani ile Omario, Wema ana pesa, Wema ametoa watu mbalimbali, mwanamuziki mkubwa kama Diamond, kinamna fulani amemtoa Wema, yani Ili haliwezi ikawa sababu labda wewe kung'ang'ania zaidi kutaka kuwa na Wema Sepetu.
Unajua Wema Sepetu ana nyota, ushaelewa? Kwa mimi kwenye kumpenda Wema Sepetu, unajua mtu akishakuwa na nyota haijalishi ana pesa au hana pesa. Unaweza ukajikuta tu umempenda mtu hana hata chochote, lakini ni sababu nyota yake. Kwa hiyo Wema Sepetu ana nyota ya kupendwa, ushaelewa? Kwa hiyo watu wasishangae kuona kwa nini mimi sina pesa lakini nampenda Wema, ushaelewa? Kwa ndio iko hivyo.
Juzi kati kuna videos ambazo zilitrendi za Wema akiwa amevalia vazi la harusi na maswali yakawa ni mengi sana. Je, Wema ameolewa? Wema ameolewa na nani? Isitoshe Wema mahusiano yake sasa hivi yamekuwa ya siri sana. Wewe ulivyoona hii taarifa uliichukuliaje?
Wajue tu kwamba lile shela atalivaa siku atakapokuwa anafunga ndoa na mimi. Kwa hiyo alikuwa anafanya majaribio tu. Yeah.
Na mahusiano yake sasa hivi hayakuumizi?
Wema ana mahusiano mengine, ana mahusiano gani? Wewe unamjua?
Anasema yuko kwenye mahusiano lakini hajaweka wazi.
Hawezi kuwa kwenye mahusiano afu siweke wazi. Yuko kwenye mahusiano. Na hawezi kuwa kwenye mahusiano mengine tofauti na mimi kuanzia sasa hivi.
Okay. Tukirudi kwenye mziki wako ambao unakuwa unaufanya. Umeanza mziki lini? Na umefanya kazi ngapi ambazo zinafahamika mpaka sasa hivi? Hivyo.
Bana, nimeanza muziki sio zamani sana kwa hii serious ile.
Nyingi sana. Lakini moja ya tukio ulilofanya ni pale kutokana na nywele. Labda cha kwanza niulize, hizo nywele ni za kwako kabisa?
Nywele za kwangu kabisa, sijaunganisha wala nini.
Miaka mingapi?
Miaka 3 tu.
Kwa muonekano huu unahisi inakuwa rahisi kwa Wema kukuelewa?
Ananielewa, simuona kama vile akiniona anafurahi, yeye mwenyewe anazipenda.
Sawa, lakini tumezoea ni Wema waga anasema anatoka na wakaka fulani, yaani ukiona kama baba naweza nikasema hivyo. Hii labda uhofi, labda kuna muda itakufikia kipindi ibidi ukate hizo nywele zako licha ya miaka mingi ulizofanya kwa ajili tu kumpata Wema Sepetu.
Hapana, Wema anajua kwamba mimi ni msanii na hii ni brand yangu, ushaelewa? Kwa hiyo ipo kwa sababu ya kazi yangu. Hawezi kukataa hichi kitu. Yeah.
Uhisi kama labda usingekuwa labda mtu unafanya mziki, labda ungekuwa mtu wa kawaida, ingekuwa rahisi zaidi kwa Wema kukuelewa. Yaani kwa hili, yani inaleta shida kubwa sana kwa mtu kuamini kwamba una hisia za kweli kwa Wema Sepetu. Wengi wanaweza kuamini hata Wema Sepetu kuta anaamini kwamba ni njia ya wewe kutaka kutoka.
Unajua Bongo ndo ameaminishwa hivyo. Lakini haimaanishi kwamba kama unafanya mziki ndo simpende msanii mwenzako, ushaelewa? Mimi ni msanii nafanya mziki, lakini mapenzi yangu nampenda Wema. Kama nampenda Wema, unajua Wema huwezi kumpata tofauti na sehemu kama hizi. Ushaelewa? So sio rahisi kabisa. Ya ndio maana watu wanakuwa wananiona sehemu Wema yupo, nipo, tunaonana kama hivyo.
Umefanya hivi mara nyingi sana kwenda kila ambako sehemu ambayo Wema anaenda na bado majibu yako hujayapata. Unatarajia kuendelea nayo hii mpaka lini?
Nahisi bado kidogo tu, kwa sababu Wema mwenyewe ashaonyesha kwamba mambo yameshaanza kutiki. Yeah.
Kwa dalili zipi labda?
Wewe unafikiri Wema kukonyeza na macho mchezo?